Hata wewe umekuja sana Mama Brian. Kwani wewe ni nani sasa?
Kuja.
Msipigane, si lazima vita.
Tulia.
Tulia, wewe mwenyewe umepatikana.
Jesse, amekuja sana, wacha nikuonyeshe.
Hatutamwaga damu. Hatutamwaga damu hapa Karatina. Hatutamwaga damu Karatina. Tutakubali kumwaga damu hapa Karatina.
Sasa wewe mwenyewe ndio umepatikana makosa, unataka tu.
Wacha.
Si kila mtu ana simu yake.
Lakini sasa mbona hutaki kutoa?
No, si unajua kila mtu ana simu yake.
Mimi sijachukua. Mbona hutaki kutoa?
Mimi nataka mimi simu yangu mimi nipate.
Si tuone.
Ushaichukua simu yangu kwa
Si ni evidence tunataka kutoa. Sawa, yangu ndio inapeana.
nishashika simu yako.
Toa yako.
Kila mtu akae na simu yake.
Toa tu simu tuone.
Period. Si kila mtu akae na simu yake.
Hapana. Kumaanisha ni ukweli.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mama Ken, asante sana. Hebu nielezee kinagaubaga haya mambo nakuja kusikia hapa kwa Baba Brian. Sijui kuna mambo zingine, hebu fungua roho uniambie vizuri sana. Juu mambo zingine hapa vitu vimefanya mpaka roho istuke.
Suzi, unaona nataka bibi yake hata
Eh?
Ona.
Mambo gani unaongelea?
Sielewi. Sio Baba Brian mwenyewe ndiye amesema nikuite, sijui kuna mambo sijui ilifanyika ati wewe ni shahidi sijui. Ndio huyu hapa kwa hapa afungue roho aseme.
Mama Brad, jana si umekuwa hapa. Maneno gani hiyo ili wewe ulionea bwana wako hapa na anaruka anaruka.
Mimi sijui ni mambo gani mnasema.
Tujui, si ulikuwa hapa na ukatolewa na panga jana. Kwani hukuambia bwanako chenye kime happen kwa hii boma, Mama Ken? Hukumuelezea your husband whatever happened here? Ama mmepangana?
Hebu fanya, hebu fungua roho sasa.
Okay, ama ulimwambia ni vile tu hamtaki kutuambia.
Hebu niambie kama kuna kitu venye ingia kwa nyumba usiku, nilifika huko saa 5 kasoro. Kaniwekea chakula hapo. Nikakula, nikaenda kwa kitanda nikalala. Kuna kitu yote itendeka jana huko niambia? Ama kuna mambo zinafanyika kando kando huko tu unatakangi nijue? Huko na siri zingine huko?
Hapana.
Then what happened? Nisha kuita hapa na Baba Brian yako hapa, nataka I want to prove him wrong. Mambo zingine hapa nimekuja kusikia sikia hapa.
Yaani Suzi.
Ebu it Mama Ken. Huku hapa saa zenye ulitolewa na panga ama si wewe? Ama kuna mabibi wawili? Maybe umemwita si yeye.
Bwana si ni huyu, si wewe jirani. Jana
Tulikuwa na wewe jana? Na mbona unasema ati haukuwa hapa?
Nilikuwa.
Ulikuwa.
What happened?
Mwambie kila kitu.
ongea. Mimi maneno la hapana.
Ongea, nataka kusikia. Nataka kusikia.
Niliitwa.
Si atuliitwa, nikikuita. Si bwanako analala na bibi yangu.
Hivyo ndo uliniambia.
Wewe uko na ushahidi?
Sina ushahidi.
Mama Ken. Sincerely speaking. Wewe unaweza kubaliana na mama wa Baba Brian venye anasema?
Ai. Si nilikuwa nasema kama si.
Wewe unaweza kubaliana na hiyo maneno kweli?
Nionyesha message kwa simu yake.
Message kwa simu yangu.
Yao.
Kwa simu yao, eh? Very good. So hata una proof kama ni mimi ama nikutumia. Unajua hata draft bado ziko.
Ati draft.
Anaweza tumia message huko tu.
Na namba ya ai.
Hakuna, si aliconfirm namba ni yako.
Akaconfirm kwa simu yangu.
Mama Ken.
Si ni ukweli, si Mama Ken uliconfirm namba ni yake? Na mbona unakataa? Kwani unamuogopa?
Simuogopi.
Hata si hivyo,
So it's true. Mbona hukumwambia jana umuulize kwa nini analala na rafiki yako ama neighbor yako?
hata si
Mbona hukumwambia analala na jirani?
Juu nilikuwa natunza nyumba yangu.
hata
Ati unafanya nini?
Nilikuwa natunza nyumba.
Kutunza na mtu mwenye analala na jirani?
Mama Brian, I mean Mama Ken.
Sikia, sikia, sikia
Maya namuita Mama Brian. Hiyo kitu imenini?
Unajua, unaona kuna mambo zingine unafaa kufikiria vizuri sana.
Sikia.
Na nikwambia story ya majirani ni kusikiza maneno za watu.
Na ananidanganya.
Unaelewa? Tumekaa naye kwa ndoa miaka ngapi? Ni saa kuchiti hata tuko miaka ngapi?
5. 5.
Na Mungu anatubariki na mtoto mmoja ambaye ako na miaka ngapi? Si ndio?
Mama Ken, hebu
Mimi naweza kuweka kiatu ya Mama Brian.
nilikuitia ukuje ushuhudie nini?
Kusema kweli, maisha tumeishi kuishi naye kwa nyumba.
Ukuje ushuhudie nini?
Nishaikosa heshima.
Ama hii mambo naongea ni mambo ya kuambiwa tu, umeambiwa.
Suzi.
Niambie.
Huyu hawezi ongea.
Kwa nini?
Mama Brian mwenyewe alikubali.
Haezi. Haezi.
Mnataka kushirikiana na huyu ndio mharibie jina pia mimi nitoke nifutwe kazi kama yeye.
Mbona asiongee?
Mimi sijaingilia ndoa yako mwanaume. Hebu sikiza kwanza. Mimi sijaingilia ndoa yako. Wewe kwenu huyu hawezi ongea.
Kwa nini?
Mimi nauliza
Ama hajaongeangi vizuri?
Ona, ona.
Okay, hapendi si mtu talkative.
nauliza hivi Mama Ken.
Huyu mzito huyu anapiga bibi vita kama mpira.
Nauliza
Hebu ngoja. Hebu tusianze
sio ni ndoa. Hiyo ni
Si goja, si mimi ni jirani yako.
kuakiziana vitu zenye hazina proof.
ndio nasema.
Umenifanyia nini?
Mama Ken.
Oh, kwa hivyo unataka kufuatilia ngoma.
Wacha tuambiane ukweli.
Mimi najua venye wao tunapeleka familia yangu.
Wacha tuambiane ukweli.
Hebu kidogo mzee.
Unapiga bibi hapo kama mpira.
Mzee, hebu ngoja tusiakiziane kama is it true unapigangwa?
Sasa sio ni mambo yetu. No, wewe ongea lakini
Oh, baba Brian, tusiekele mambo yenye haiko na tusianze kuongea uongo.
sio ni boma yetu. Yes.
We are here to try and see kama we can solve these things.
Yes.
So usimwekelee vitu zenye hauna proof.
Ngoja, Suzi, tumekuwa na wewe jana. Si uliona huyu?
Tulikuwa na yeye na akaconfirm, lakini swali ni je, mimi
Hata ukiinua mawe.
Huko mlikuwa na vita tena? Mlikuwa na vita tena huko? Na tena mlikuwa mnapigania nini na nani?
Mama Brian alisema ati huwa analala na wewe.
Kasema nini? Mimi. Isipokuwa ile siku tulikuwa tumeenda safari Mombasa, tulikuwa tumeenda team building, tulikuwa na kampuni na si eti tulilala tena kwa nyumba moja.
What? Hey.
Hiyo ilikuwa hoteli, kampuni ilikuwa ishatulipia hoteli.
Wewe ulishuhudia nini?
So not unless alikuwa anaongea kuhusu eti kwamba tulienda Mombasa tukalala huko.
Si utoe ile vurugu ulikuwa nayo jana.
Actually tulikaa wiki moja.
Ongea.
Okay, mami, hebu nikuulize swali. Hii ndoa mmekaa for 5 years, ni kweli?
Ya sijailala nje. Isipokuwa hiyo siku tu tulikuwa tumeenda safari Mombasa.
Wacha wewe mwanaume wewe hapo.
Tulia mzee, tulia. Let me talk with your wife. Hii time mmekaa na bwanako ni mtu aina gani? Behavior zake ni za aina gani? Nimesikia sijui ushaichapwa, sijui kama ni ukweli. Hebu can you describe the kind of a person mwenye amekuoa?
Na wewe uongee tu ukweli.
Kusema kweli,
Huyu mwanamke nimemsaidiaga sana. Hebu sema tu kweli yako yote.
Okay, ama unaogopa kusema bwanako akiwa?
hapana.
Na ni nini? Mbona unaogopa na vile jana ulikuwa na confidence?
Fungua roho. Fungua roho.
Nikwambie kitu mami, mimi nakupea opportunity uongee na ujiexpress, at least tusikie pia wewe. Wewe ni victim kwa hii. Hii mambo imekupata. You didn't know bwanako ni mtu aina gani. You didn't know jirani yako ni yeye anakugongea. Kuna mambo ambayo hukuwa unajua. Si ni kweli mami? So staki ikuwe kuna vitu ambazo umejiwekea kwa roho. Leo nataka kila mtu aseme story yake, atuambie kila kitu. We ni mwanamke na mimi nakuelewa, so if you have something to say, na usiogope anything. Hakuna mtu anaweza kupiga hapa, hakuna mtu atakuguza hapa. So kama kuna kitu nataka kusema mami, niambie tu na usinifiche anything, na usiogope anyone.
Mbona unajifanya bibi yako?
Don't fear anything. Mwanamke ni kuongea naongeanga.
Mama Ken, hebu ongea.
Ebu tell us the whole thing.
Jana ulikuwa hapa, ulionea, unaogopa?
Jana ulikuwa hapa, uliona kila kitu. How comes leo una ni nini? Ama nimekwambia usiongee ukweli?
Hapana. Hata sikumwambia nilikuwa hapa jana.
Ulikuwa hapa jana?
Nilikuwa.
Ulikuwa hapa jana na hukumwambia. Kwa nini hukumwambia? Why did you not question him? Umuulize uhusiano wako na Mama Brian mulianza vipi? Ilifikaje point munatoana mimba? Point blank. Mbona hukumuuliza hizo vitu zote?
Sikumwambia juu alikuja akiwa mlevi na tungevurugana, angenipiga.
Wangekupiga. Na asubuhi juu si mlevi, mbona hukumwambia? Imagine ungekatakatwa hapa jana.
Vita.
Bado angenipiga tu.
Okay, huwa anakupiga? Anakupiga? Kwa nini wewe unampiga kwa nini? Anakupiganga juu ya nini?
Huwa hataki niongee, niseme chochote. Nikiuliza kitu anakuwa mkali.
Anakupiganga na uko kwa hiyo ndoa. Ushaiambia watu wa kwenyu unapigwa na mbona uko hapo mami? Na kuna mko na mtoto.
Ujue mimi nilioleka after form 4 na background yangu hatuko that stable.
So my mom is a single mom na amenilea hivyo with my brothers ni wadogo. Sasa ile disappointments kwa familia, nirudi na mtoto kwetu, madhe hawezi tulea, unaona. Inabidi nivumilie tu kukaa hapo.
Mama Brian,
Sikia, Suzi.
kwa nini unataka nichemke?
Suzi, si unasikia? Ni Mama Brian.
Vizuri tu nakusikiza na nasikia tu yale mambo najaribu kufix pale niwaonyeshe makosa yangu mimi. Mama Brian, Mama Ken, mimi nishaikuguza hata siku moja? Nishaikuguza?
Yeah.
Kwa nini unataka kuja kuniaibisha hapa mbele ya watu? Unataka kuongea mambo. Why are you fighting for sympathy? Kwa nini unataka? Ile siku tulipigania makelele tu na wewe ni wakati nilikwambia nataka mtoto mwingine. Nakumbuka vizuri sana. Tukakaa chini pale naye tukaongea vizuri kama familia, nikakwambia Ken saa hizi ako na miaka 4.
Wewe.
My Brian, Mama Ken, sini at least tuweze kupata mtoto mwingine, tuko na watoto wawili.
Kwa hivyo hata ni kama hata huyu bibi ni kama alikuwa anajua.
Hapo tu ndio tulichania maneno kidogo. Eh?
Hapana, alinipiga mimba ikatoka.
Yes?
Yeah.
Nani?
Yeah.
Huyu.
Yeah.
Mimi nikakupiga, mimi nikakupiga.
Ulimpiga mimba ikatoka?
Mm.
Kwa nini unadanganya? Basi usingeenda polisi. Kwa nini hukuenda kwa polisi uripoti?
Nasikia anamuita Mama Brian hata bibi yake pale.
Ebu wait.
Wewe endelea tu kuniaibisha, wewe endelea.
Goja mzee.
Wewe danganya kabisa.
Goja mzee. Si umesema bibi yako akuje hapa?
Danganya tu. Eh.
Tuongee ukweli. Si ni ukweli?
Si anamuita Mama Brian hata na hajui.
Ulimpiga na mimba ikatoka. So kazi yako ni kutoa watu mimba huku, si ndio?
Nani mwingine?
Si Mama Brian? Mbona ulimpiga?
Nilikupiga. Ongea ukweli tu Mama Ken.
Ile siku ukinivuruga, hiyo siku ukinivuruga, si nilikuwa nimekwambia,
Ongea tu ukweli. Hata huko ulikuwa ushaniambia ushashika mimba kweli?
nilikwambia na doubt, it's like feelings zenye niko nazo na feel as if niko na ball.
Kwa hivyo pia hukuwa sure kama ulikuwa na mimba.
Sikuwa sure niko na ball, lakini wakati tulipigana,
Yes, waambie ukweli kwamba hukuwa sure uko na mimba.
Wacha aongee, wacha aongee.
Eh.
Ati wakati
wakati alinipiga nikaanza kubleed. Kwenda hospitali nikakuwa nimemiscarry.
Jesus.
Okay.
Kuna mtu mwingine mzee, hebu tulia
Endelea tu, endelea tu, lakini ujue
Ngoja.
kwanza. Can you give her space to talk? Mama, time yenye ulipigwa kuna mtu uliambia umepoteza mtoto?
Unakumbuka tukikuchangia na unaruka hapa.
Hapana.
Haukuambia anyone?
kuchangia kuhusu nini?
Ulificha na hiyo kitu. Mbona uko na huyu mwanaume mwenye anakupiga na anakupiga mbele ya mtoto?
Ongea nini?
Huwa ananipiga tu mbele ya mtoto.
Ken akiwa hapo. Why? Mzee, mbona unapiga bibi yako?
Yaani huyu ni kama ajuangi story ya vita na mapenzi.
Juu wewe ni muuaji as we talk.
Unaona mimi nikuja pale kama nimeguza kapombe kangu kadogo kazuri. Instead ya kwenda kudansi huko kwa vilabu na wanawake na nini, I do prefer nakuja tu na hug bibi yangu, nacheza cheza na yeye hivi. So most of the time anasema yeye amechoka, si unamwambia ah, kaa. Unaona? Lakini kumpiga ni ngumu sana.
Mzee tuongea huko.
Not unless nikuja kwa nyumba nipate tu ametulia hapo, nimshike babe, tusunguke tusunguke naye hapo, si ndio my dear?
Ah, unadanganya.
Tuna so
Mbona nikimpea nafasi aji-explain una interact in between? Watu ni kuongea wanaongeanga. Kitu ingine, how comes this? Unaona huyu msichana jana alikuwa na confidence. Right now I can see huyu msichana ni kama ushaona mtu mwenye ametishiwa kimaisha.
Si nimekuambia mkuu wa kiburi. Anaitwa Mama Brian hapa ukisikia Suzi umesikia tu
Unajua ni juu amemzoea, ni the love of her life.
na anaruka.
no, Mama Brian, most of the time nikienda pale kwa ofisi unasikia nakuanga kwa ofisi ya HR na lazima tulipoti kila siku, kila asubuhi, kila asubuhi.
Hawezi sema kitu. Babake yani mpaka uko na hiyo kiburi ya unaita bibi yako bibi yangu.
Anyway, mimi sina shida na sina mambo mengi.
Ai.
Acha tufanye hivi, wacha tufanye hivi.
Na unaruka.
Eh?
Suzi ona.
Sio atakusaidia, sio ndio mtabaki nao kwa boma. Boma ni ya nani? Si ni yako? Ndio utajenga boma yako. Endelea tu kunichafulia jina ukijua tutabaki naye kwa hiyo nyumba tu. Hiyo hiyo tu tutabaki naye hapo. Ongea ukweli, wachana na mambo mengi. Sitaki hizo, usiendelee kuniharibia jina. Kama uko na nia ya kunifanya nifutwe kazi, uniambie mapema.
Mzee, tafadhali
Hata kutisha.
wacha kutishia bibi yako kumwambia sijui boma nini. Next tusikie umempiga ukamuua. Vile ulitoa mimba, ulimpiga hiyo mimba ikatoka.
No, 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 no. What I cannot tolerate ni eti achukue hii advantage juu ameona mko hapa, apeane maneno zenye hazieleweki.
Si mambo na advantage, wacha pia yeye aongee. Si wewe unalala na jirani?
Okay. What?
Mimi kitu nataka kujua nini huwa anafanya na Mama Brian, nini yenye huwa simpei yenye aridhiki nayo. Hiyo tu. Juu hatuwezi kuwa sisi ni majirani na tunavurugana. Yeye anakuja anachukua na bibi ya jirani, alafu si tunyamazie tu, unaona pia mimi naumia.
Mama Ken. Mama Ken. Hizi ni aibu gani unataka kuleta hapa mbele ya watu?
Nauliza tu kujua.
Hizi ni aibu gani unataka kuleta hapa mbele ya watu?
Ah, sasa ndio nakuwa.
Kwani wasikuridhishi? Ama
No, sasa unaona sasa zile mambo naanza kuleta mambo za familia za nyumba yetu ndani wakuja kuleta mbele ya watu nini? Inahusu nini sasa hiyo? Nini mambo yetu huku nyumbani huko? Tena ukweli wa mambo mimi naniona mahali hapo na Mama Brian kweli kulingana na umri.
si ndio nauliza, juu Mama Brian mwenyewe alikubali akasema huwa analala na wewe, ndio mimi nauliza nataka
Sijui labda yeye mwenyewe hata na anataka hata pia mwenyewe akuje atoe yeye mwenyewe aseme.
Sijui ita Mama Brian.
Ni sawa, Mama Brian akuja.
Huenda labda alikuwa na wanga labda ananitaka na sasa hajai
Ita Mama Brian.
Unajua hata kitu ingine niite Mama Brian ni nini?
niambia.
Simu walikuwa wanachat wakiwa wote wawili, si ni kweli? Message wanachat wakiwa wawili. Si uko na hizo message hapo, si ujisomee tu zenye huwa mnaandika na yeye. Ai.
Hebu tuambie kati ya mimi na Mama Brian nani bibi yako? Juu jana tulipata messages. Mimi nilionyesha messages, nikasoma hadi nikaconfirm namba ni yako.
Sasa ona ile jina.
Mbona unanibeba kama mtoto?
Kwa nini unataka kuniuliza kati yako na Mama Brian nani bibi yangu?
Hata hapa si unaniita Mama Brian saa hizi? Mbona unaniita Mama Brian?
Ni ile jina kuzoea. Unaona sasa ile kuzoea
Sasa umezoea Mama Brian kushinda Mama Ken mwenye ni mtoto wako.
ile unaona sasa ni ile jina nilizoea pale kazini.
Kushinda ya yenye unazoea kwa nyumba.
Sasa tufika kwa nyumba sometimes hata hatuna ile time ya kuongea sana, unaona?
Hivyo ndio unajaribu kumaanisha, si ndio?
Ama unataka kuongeza bibi mwingine? Watu ni unajua kama bibi wa kwanza akutoshelezi, unafaa kumwambia unajua nini?
Na niambie nijue tuko wawili kuliko nikae hapo niko blindfolded, sijui anything yenye ina happen.
Ujue mko wawili.
Unajua, acha nikwambie, unaona hata kenye kifanyi complain, hata bwanake complain.
Ati bwanake ya complain?
Sisikia akicomplain.
Bwana mgani? Huyu. Ni umemchokesha ndio maana haongei.
Baba Brian. No, aje sasa. Ile kitu iko, labda yeye mwenyewe huanga ananitaka. Na mimi mwenyewe sijai kata kauli ya kuwa na mabibi wawili.
Yaani
Na kama hii kitu sijui kama nini umetumika aje kunipaka matope.
Sasa kama unaona nakupaka matope na hadi kupigwa kunipiga unabishana unanipiga ama niwaonyeshe venye unanipiganga ukiniumiza.
Sasa nakupiga aje?
Si wewe unanipiga ama niwaonyeshe saizi?
Mimi nakupiga wapi? Mimi nakupiga sio ni ile time tulikuwa tumeenda na huku forest walk.
Maalama zimejaa kwa hii mwili yangu yote. Unanivuruganga kila siku.
Ukaanguka wewe mwenyewe.
Anakuchapa unapata alama. Kuja nione. Sitaki tutuwekeleane.
Haya, sawa tu. Endelea tu kudanganya. Endelea tu kudanganya.
Jesus.
Na hapo nakumbuka sana wakati mlikuwa mnacheza na Ken, hapo ni Ken alikuuma.
Hebu. Kwani unamuumanga?
Hata hiyo time Ken alikuwa mdogo wakati alikuwa ananyonya. Si unaona tu kila si unaona hiyo mark iko karibu na
Wewe
Hebu ngoja kitu mzee,
matiti.
unipiga.
unajua tunaweza kufungulia kesi ya kupiga bibi wewe.
Eh? No, no.
Na mami, mbona unakaa kwa hivi na mtoto wako mkianza kupigwa na yeye? Why you in this hii marriage ya kupigwa kupigwa, unakubali aje kupigwa alafu unakaa hapo?
Huwa anafungia mtoto hata sometimes kwa room nyingine anakuja anaanza kunipiga. Ananipiga, ananiambia kupiga nduru utaona, ananipiga, ananipiga, ananiumiza.
Na mnaitanga watu wa familia uwaambie waongeleshe nani?
Hapana.
Mbona uko hapo mama?
Nikapo juu ya mtoto, mimi sasa nitaenda wapi na mtoto? Na pia nyumbani mimi home wananitegemea mimi.
Wacha nikwambie sasa, it's between you and your child. Sasa juu unasema uko hapo juu ya mtoto, ukiuliwa utaacha mtoto wako na nani? Utaacha Ken na nani? Nani atakulelea mtoto wako? Unasema tu uko hapo juu ya mtoto. Unakubali kupigwa na mwanaume mpaka anakuuma. Kwani wewe ni vampire unakula watu?
We, Mama Ken, wacha nikwambie ukweli. Unajua nimechoka na hiyo uongo wote umekuja kupeana hapa.
Si uongo, ni ukweli unanipiga.
Unaona hizo mambo zote unakuja, mimi mtoto wangu na make sure mtoto wangu anakula vizuri, anasoma, si ndio?
uongo gani?
Na kila kitu kwa nyumba hakuna kitu mnakosanga, si ndio?
Hadi siku zingine si unakatanga kununua chakula, unakuja kama umelewa unasema ati kwa boma mtu anafanya 50-50.
Vita.
Si hivyo ndio wewe unasema?
Sasa wewe unataka kusema saa hizi,
Mimi nahangaika nikizunguka kwa hivyo nikitafuta nikikosa chakula hata yenye naenda kuuza huko hivyo inaharibika.
so unataka kuingiza mambo hapa ukitafuta njia na mbinu za kutoka kwa ndoa, si ndio?
Wewe kumbe si ati natoka kwa ndoa, mimi natoka kwa ndoa naenda wapi?
Unajua mimi naweza kuambia muende na watu, muende na huyo mtoto, hata ukitaka kwenda kumbadilisha jina mbadilishe, hata ukitaka kumuita fisi muite fisi.
Mimi saizi hata sababu nimevumilia. Mimi nimevumilia juu hakuna penye naweza enda.
Naweza kuachia hiyo mtoto kwa unaona mimi hakuna kazi nafanya kwa hiyo boma, si ndio? Tena umefika mahali tu unataka kuunganisha hizo mambo zote, unashikanisha na bibi ya mtu, tena jirani.
Baba Ken, kusema kweli kama unabishana huku nipiga na tena unabishana ati Mama Brian si mtu wako. Hapo nao umedanganya.
Wewe unataka kusema tunaishi kwangu juu ya mtoto tu.
Kusema ukweli, kubali tu haya yaishe. Wacha tusolve tu maneno yaishe. Juu mimi siwezi acha boma yangu. Nitaenda wapi sasa?
Hey. So mambo zimekuwa ngumu.
Tuongee tu mambo iishe.
Sasa Mama Brian akisema anataka kuolewa kwa hiyo boma, utabaki mami?
Juu mimi sina mahali penye naenda. Nitakubali, wacha tukue wawili.
Suzi.
Juu sasa mimi nitafanya aje? Nitaenda wapi?
Ati kwenda wapi mami?
Mimi sina mahali penye naweza
Anywhere.
Kwa sasa mimi sina nguvu, sitaki mambo ya
enda.
Unajua mtoto huyu mwanaume anakudhalilisha juu hivi anaona huna option.
kuolewa. Sitaki wabibi wawili, nakupenda yeye tu peke yako.
Ushamuonyesha uko desperate.
Umeelewa? Na no wonder tunaishi naye kwa boma moja tuko wawili.
Ungekuwa unanipenda ungeenda kunihanya nje.
Wapi? Mimi sikuhanya na siwezi fanya kitendo kama hiyo. Siwezi fanya kitendo kama hiyo.
Kitendo ni ati it's true imekuwa uko na uhusiano na Mama Brian. Period.
Ya kika
Hiyo ndio imenileta hapa. Juu sasa mimi siwezi toka kwangu.
na si uko soma vizuri uone hata ni wakati ulikuwa, I think last message ni nilikuwa naitisha.
Sawa. Leta hiyo simu tuangalie hiyo message tuone, tusome wote hapa tuone kama unaongea na Mama Brian.
Wewe si unajua sheria yangu kwa nyumba. Si kila mtu una simu yake.
Simu ni ya kila mtu lakini sasa mbona hutaki kutoa?
No, si unajua kila mtu una simu yake.
Mimi sijachukua. Mbona hutaki kutoa?
Mimi nataka mimi simu yangu mimi nipate. Ushaichukua simu yangu kwa nishachukua nishashika simu yako.
Si tuone. Si ni evidence tunataka kutoa. Sawa, yangu ndio inapeana. Toa yako.
Kila mtu akae na simu yake.
Toa tu simu tuone.
Period. Si kila mtu akae na simu yake.
Hapana, kumaanisha ni ukweli.
Hapa tutabishana, hapa tutabishana.
Hapana.
Wacha Mama Brian mwenyewe akuje.
This is privacy.
Hapana, kumaanisha ni ukweli.
No.
Juu huwezi kataa.
Wacha Mama Brian nimuite juu sasa ni nini? Simu si lazima mami, tutapiga hiyo simu tu confirm kama ni yeye. Kaa na simu yako. Acha nimuite.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.